Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na wakandamize makafiri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zetu wanaoonewa na kudhulumiwa na kuuawa katika Palestine, Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu, awape subra, awape imani na awape msaada kutoka kwake na kutoka kwa Waislamu wenzao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa tumekuwa Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika siku ya Ijumaa kama kawaida yetu, wiki iliyopita tulikumbushana kuhusu wajibu wa mwanamume katika nyumba yake, na tukaeleza wajibu wa mwanamume ni mambo mawili. La kwanza ni usimamizi wa kusimamia familia yake katika tabia na katika ibada. Lakini jambo la pili tukasema wajibu wa mwanamume ni kuwatekelezea mahitaji yao watu wa nyumbani kwake. Leo tutauzungumzia wajibu wa mwanamke katika nyumba yake au katika familia yake. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza wajibu wa mwanamke, Allah ametaja katika surati Rum akasema, wa min ayati, katika alama zake. Ukitaka kufahamu alama, dalili kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni mwanamke kutokana na nafsi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala alishamuumba Nabillahi Adam na alikuwa yupo anaishi peke yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaona huyu mtu kuishi peke yake katika mazingira hii haya kuna vitu atavikosa. Ni vitu gani hivyo? Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Hawa wanawake kazi zao walizopewa na Allah ni kutupa utulivu. Hata ukimtizama Nabillahi Adam, Allah alimwambia maneno hayo, ya Adam skun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam nenda ukaishi kwa utulivu we na mke wako katika pepo. Kwa hiyo hili neno la sakan aliambiwa Adam na tumeambiwa na sisi. Kwa hivyo mwanamke yoyote wa Kiislamu anatakiwa afahamu kwamba wajibu wake katika nyumba ni kutengeneza utulivu kwa mume wake. Namna gani utatengeneza utulivu ni wewe na akili na fikra zako. Lakini leo nataka kulizungumza jambo moja tu, jambo la kumhudumia mume wako. Kuhudumia mume ni katika utulivu mkubwa mwanamke anayempa mwanamume kuliko kitu kingine chochote. Wanawake wengi sana wametengeneza dhana ya kuona utulivu wa mwanamume unapatikana kitandani. Hapana, ni 10% tu ya maisha yetu tunaishi kitandani. Asilimia zaidi ya 90 tunaishi nje ya kitanda, na huku ndiko mwanamume anatakiwa atengenezwe utulivu. Aambiwe maneno mazuri akiwa barabarani, aambiwe maneno mazuri akiwa kazini, apewe matumaini ya maisha yake, na pale anapokuja nyumbani ahudumiwe. Tusidanganywe na dunia hii. Tabia ya wanawake kujifanya kwamba wao wako sawa na wanaume, wao hawatakiwi kupika, wao hawatakiwi kutandika, wao hawatakiwi kufanya hivi. Haya ndiyo yanayoleta matatizo katika majumba. Tuwatizame wazee wetu huko nyuma, waliishije kwa utulivu katika majumba yao? Waliishi hali ya kuwa ni wanyenyekevu kwa waume zao, waliishi hali ya kuwa ni wasikivu kwa waume zao, waliishi hali ya kuwa ni wenye kuwahudumia waume zao. Leo Matatizo makubwa ya ndoa yapo kwa sababu watoto wa kike hawataki kuwa wanyenyekevu kwa waume zao, hawataki kuwa watulivu kwa waume zao, hawataki kuwahudumia waume zao. Eti mtoto wa kike anafikia mahali kusema kwamba yeye halazimiki kumpikia mume wake, halazimiki. Ni kweli hulazimiki, usipofanya we hupati dhambi, lakini je, usipoyafanya haya utautengeneza utulivu? Allah subhanahu wa ta'ala amekuambia ukitengeneza utulivu katika nyumba yako kutapatikana nini? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ukishatengeneza utulivu kutapatikana baina yenu mapenzi na kuoneana huruma. Kama hutotengeneza utulivu, hakutokuwa na mapenzi nyumbani, hakutokuwa na huruma nyumbani. Hivi wewe mwanamke wewe utakuwa bora kuliko Bi Khadija radhiallahu anha? Hivi mwanamke wewe utakuwa bora kuliko Bi Aisha radhiallahu anha? Hivi mwanamke wewe utakuwa bora kuliko Fatima radhiallahu anha? Siku moja mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Fatima alikuja kwa babake, wametoka vitani, watu wamepata masuria wengi sana. Akamfuata babake akamwambia, baba, mimi nishakuwa mtu mzima, nimechoka, nasaga mwenyewe ngano. Zamani watu wasaga kwa jiwe, naponda mwenyewe kwa kinu, nabeba maji mwenyewe. Zamani watu wanafunga ile kamba wakachota huko nyuma, ndoo iko nyuma huko, nachota mwenyewe maji. Nimekuwa mtu mzima, watoto waishakuwa wakubwa, nisaidie, nipe na mimi masuria wanisaidie katika nyumba yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu mwanaye, ya Fatima, rudi ukashike nyumba yako. Nikikupa mtu wa kukusaidia nitakupunguzia sehemu katika uwanawake wako. Leo watoto wa kike katika nyumba akiingia tu auliza nitaka dada. Yaani we hujajua ya kwamba ukifika mahali ukiwa na mtu katika nyumba, baba ataka maji mwambie dada, baba ataka taulo mwambie dada, baba chakula apikiwa na dada, baba. Ndipo pale utakapomwambia mume wako nitaka nikamwangalie mama, siku ngapi wataka kwenda? Ah, siku wiki moja, mpaka kae mwezi. Una maana gani kwani wewe? Kwa sababu huyu dada atafanya kila kitu, atapika, atafua, atatandika, atafagia, atafanya kila kitu. Wewe una kazi gani hapo katika nyumba? Na leo atakusaidia haya na kesho atakusaidia na mengine, kisha usilalamike. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ni lazima watoto wa kike wajitambue na waujue wajibu wao katika nyumba. Tumwangalie Bi Khadija radhiallahu anha, mwanamke aliyekuwa tajiri, mwanamke aliyekuwa maarufu katika mji wa Maka. Namna gani mwanamke huyu alimhudumia mume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kule Jabal Hira, alipokuwa ndio amepewa utume, alibabaika. Alipokuja amebabaika, atetemeka, ogopa. Bi Khadija alimlaza kwenye mapaja yake, kaa hapa mume wangu utulie. We lini ulimlaza mume wako katika mapaja yako ukamwambia kaa utulie hapa? Mtu amechoka, amehangaika, amekuleteni chakula, amekuleteni mavazi, amekulipieni kodi ya nyumba, amewatilieni umeme, kila kitu amewafanyia. Huna hata muda wa kusema japo wampapasa kichwa mume wako. We uko busy na TV, we uko busy na TikTok, we uko busy na game, kisha nyumba itapatikana utulivu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko nje ya mji wa Maka, anafikiria namna gani wanavyopata tabu watu wanavyopigwa, alijiwa na Jibril mahali hapo, katika hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadhihi Khadija, huyu huyu anayekuja huyu, maana alikuwa kwa mbali, ambaye huyu ni Khadija huyu, yani mke wake. Anamwambia kad atatka maha inaum fihi idamun au taamun au sharabu, amebeba kitu kama kikapu kile, ndani yake mle mna chakula, mna kinywaji, mna na vitu vile vya urembo urembo, asali, sijui nini, vitu vya kukufurahisha. Angalia, huyu ni mwanamke tajiri, lakini ameshapika chakula kwa mikono yake, hakumpa dada mpelekee mume, alikwenda mwenyewe kupeleka. Sasa Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faidha hiya atatka, atakapofika hapa kwako, faqrau alaiha salamu minni min rabbiha azza wa jalla wa minni, atakapofika hapa mpe salamu kutoka kwa Mola wake na kutoka kwangu. Wabashirha bibeiti fil janna min qasabi, na mbashirie kwamba ameandaliwa kasri, jinyumba katika pepo la malmasi na malulu. Mtoto wa kike, shika nyumba yako, mtulize mume wako, hiyo ndiyo pepo yako.
Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.